Nimesoma mambo mengi sana kwa hiyo kitabu ambayo inahusu ile kazi mzee wetu Osogo alifanya. Mimi ni wajuzi, lakini pia nimesoma vitabu ambayo imeonyesha pia kazi ambayo Mheshimiwa Osogo alifanya. Lakini tuna moja ambayo sijasikia mkisema, na hiyo moja ni mambo ya ugatuzi. Mheshimiwa Osogo, vile wamesema, alikuwa mstari wa mbele kwa wale ambao walikuwa wanasema wakati huo majimbo, ambaye sasa ni ugatuzi. Na sisi wawili hapa na ndugu yangu Okiya Omtatah, seneta matata kabisa, tuko huko juu. Kazi yetu kubwa ni kulinda ugatuzi. Na Baba Raila Amolo Odinga, leo utanikubalia nifungue roho. Nifungue roho. Nifungue roho. Sisi tunaona ni kama hii serikali ya Kenya Kwanza, ingawa wanajifanya ni marafiki wa ugatuzi, lakini wanataka kuturudisha nyuma kwa mambo ya ugatuzi. Na mimi nasema hivyo kwa sababu juzi, na Bwana Omtatah ako hapa, tulisimama na yeye imara wakati tuliletewa mswada wa kuongeza pesa mingi kwa makaunti, 407 billion shillings ikuje kwa makaunti. Hii serikali ilikusanya wale masenators wote wa Kenya Kwanza, ikawaambia wapinge, wakatae pesa mingi isikuje kwa makaunties. Wakasema wanataka 385 billion shillings peke yake ikuje kwa makaunti. Senator wenyu Mheshimiwa Omtatah, mimi kama senator wa Vihiga hapa Magharibi, sisi wawili peke yake ndio tulisimama pamoja na senators wote wa ODM tukaunga mkono huo mswada. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu wale walikuwa wametishwa, wakapiga wakasema hawataki pesa mingi, wanataka 385 billion shillings. Sasa saa hizi tunaona Rais William Ruto anatembea hapa Magharibi, ati anakuja kulaunch miradi ya county government. Kwangu kule amekuja hospitali ilijengwa na Ottichilo, anakuja kusema ati ana launch hospitali. Anaenda pale sijui nini ilijengwa na Ottichilo, anakuja kusema yake. Alafu akifika pale anasema nitaongeza pesa kwa hiyo hospitali. Kitu ya kwanza ambayo tulifanya sisi maseneta wakati tuliingia pale Senate ilikuwa ni kupitisha sheria ambayo inaitwa County Additional Revenue Allocation Act, ambayo inasema pesa yoyote kando na ile pesa ya mgao wa kitaifa ambayo inakuja kwa county lazima ipitishwe na Senate kulingana na hiyo sheria. Lakini saa hizi jamaa anakuja anaona mradi wa county anasema ataweka hapo pesa, na hiyo pesa hata nimeangalia ile bajeti ya kitaifa hakuna pesa. Hiyo ni kuangusha ugatuzi ama ni kuongeza ugatuzi? Alafu sasa housing is a devolved function. Yeye anakuja na kitu inaitwa affordable housing, ati anataka kujenga manyumba. Ndio tunataka manyumba, lakini fuata sheria. Anakuja anasema nipe shamba, anataka kujenga nyumba. Pesa ambayo inajengwa ni ya kitaifa, mradi unasimamiwa na national government, wapi county government? Sisi tunasema kama unataka kuleta pesa kwa makaunti, letea Otuoma pesa direct, yeye asimamie mradi, si ndio? Hata hiyo industrial park Chukua pesa upatie Otuoma. Kama ni ya hospitali, chukua pesa upatie Otuoma. Mambo ya kutuambia kwamba sasa wewe utakuwa unaenda kando, unaleta pesa ya kando, unasema sasa hii ifanye mradi, hiyo ni njia moja ya ufisadi. Kwa hivyo sisi kama maseneta tumesimama imara, tutaangalia masilahi yenyu kulinda ugatuzi vile wazee wetu kama Osogo wanalinda, na pia vile baba anakuwa champion wa ugatuzi. Ya mwisho, mzee wetu Kangumu ameongea na akasema sisi wabunge wa Azimio tukae imara. Mimi nataka kuunga mkono. Mimi na Mheshimiwa Omtatah na Mheshimiwa Wanjala tumekaa ngumu. Sasa kama nyinyi mkiona baba akikuja mnakimbia, muko hapo. Baba akitoka ati mnaanza kusema oh, Ruto sijui nini. Waliitwa kule Kakamega, tulisikia ile walisema. Mimi ni miongoni mwa wale maseneta, sisi tulisema kwamba Ruto kama anataka kuambia Waluhya kitu, aanze na ile mkataba aliweka kidole wakiwa na Weta, wakiwa na Mudavadi, ambayo ilisema 30% ya serikali itapewa Waluhya. Mumepewa? Akasema kwamba chini ya miezi 6 atajenga barabara ya lami kilomita 1. Mumepata hiyo barabara? Sasa yeye afanye hiyo kwanza, ndio wabunge muanze kumfuata, ati mnasema yeye ndio mnafanya na yeye kazi. Tutabaki imara. Na hapa Western, hata kule Vihiga kwangu, utahitaji katapila ndio utoe chama cha ODM kwa ground. Hata hapa Busia najua hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.